Moja kati ya habari kubwa ni habari ya serikali kulifungia kanisa la Kiboko ya Wachawi. Bila shaka utakuwa umekutana nalo sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram, YouTube huko bas, wapi hii habari ya kanisa la Kiboko ya Wachawi. Serikali imeagiza kufungwa kwa kanisa la Christian Life Church linaloongozwa na mchungaji Dominic Koshoek Dimbwe maarufu Kiboko ya Wachawi lililopo Buza kwa Lulenge. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya kanisa hilo kwenda kinyume na taratibu za usajili. Barua ya wazi ya waziri wa mambo ya ndani kupitia ofisi ya msajili wa jumuiya za kiraia Julai 25 mwaka 2024, ambapo Mwananchi imeiona na imemwelekeza mwenyekiti wa kanisa la Christian Life Church mchungaji Dominic Koshoek Dimbwe kufunga tawi la kanisa hilo linaloendeshwa na mchungaji Dimbwe maarufu kwa jina la Kiboko ya Wachawi lililopo eneo la Buza kwa Lulenge, wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Taarifa imesema hatua hiyo imechukuliwa kutokana na kufanya vitendo ambavyo ni kinyume cha matakwa ya kifungu cha 17 cha sheria ya jumuiya sura ya 337 kama ilivyofanyiwa marekebisho na sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali nambari 3 ya mwaka 2019 yenye athari ya kusababisha kanisa hilo kufutiwa usajili wake na kuondolewa kwenye rejista za jumuiya za kiraia zilizosajiliwa. Miongoni mwa sababu za kufungwa kwa zimetajwa kuwa ni kutoa mafundisho yenye kuleta taharuki katika jamii na mahubiri ambayo ni kinyume cha maadili, mila, desturi na utamaduni wa Kitanzania. Madai mengine ni kutoa mahubiri yanayodhalilisha watu na madhabuni, kutoa mahubiri chonganishi na kuhamasisha waumini wa kanisa lake kuwa watu na dhana au tuhuma za uchawi au ushirikina. Barua hiyo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha imetolewa na msajili wa jumuiya ya kiraia Emmanuel Kihampa. Imesema madai hayo yanakwenda kinyume na imani ya Kikristo katika katiba na kanuni ya kanisa hilo, ikiwemo kuweka kiwango cha shilingi 500,000 kwa waumini kupata huduma ya uombezi. Hiyo ndio habari kubwa ambayo inachukua hatamu sana kunako mitandao ya kijamii ambayo inamhusu mchungaji huyo. Nataka nikusomee baadhi ya comment wasikie wadau wanachokisema kuhusiana na hii taarifa ya mchungaji huyu ambaye amefungiwa. Jamaa anasema ilikuwa ni jambo la muda tu, Mungu wetu hadhaliki. Huyu hapa anasema aende kwao Kongo akahubiri aone. Anasema kumekucha. Anasema hongera sana kwa serikali, hakika serikali ipo macho. Anasema huyu alikuwa mganga kama waganga wengine, wauza mafuta, chumvi, maji na kadhalika, wapiga ramli, chonganishi. Dini zimekuwa kificho cha utapeli na uhuni. Ewe Zuzu. Huyu anasema yani Mwarabu fighter alishapata ajira, shetani kajiinua. Anasema bado Mwamposa. Anasema hatuna nchi nyingine ya kwenda zaidi ya Tanzania, hatuna taifa lingine la kwenda zaidi ya Tanzania, tulilinde taifa letu. Jamaa amecomment hivyo. Huyu anasema Mungu ni mwema, huyu alikuwa anaipotosha injili kabisa, mpinga Kristo. Anasema alhamdulillah, maana amedhalilisha sana mama zetu huyu. Huyu anasema hapo serikali tunaenda nayo sawa, bado kumfungia Nabii Tito na matapeli wengine wote wanaohadaa na kudhihaki imani za wengine. Mitume na manabii wa uongo kwanza ni hatarisho la kiusalama katika nchi ambayo ina makanisa mingi, ndio yale ya kibwetere, uganga na masikenzi. Kenya tuambatane, tupambane na wahuni hawa wasipate nafasi. Endeleeni, piteni kote. Huyu anasema hongera kwa serikali ipitie na mahakamani, wengine afutwe. Anasema jirani yangu hapa sijui alikuwa anasikiliza chaneli gani tena. Anasema naishukuru serikali yetu kwa kufunga hilo kanisa, namwomba tena lifungwe na mengine kama hayo. Anasema kweli serikali ina mikono mirefu, naona wamemshtukia Anavolamba wanawake anatoa 500,000 na unapigwa rungu la kipepe na watu hawashtuki na hawasemi chochote. Huyu anasema hatulitaki kanisa la mchongo hilo, na bado wako wengi sana wa namna hiyo matapeli. Anasema baada ya wale wa mawaziri mizigo, sasa ni zamu ya mitume feki matapeli. Serikali hongera kwa hili. Anasema huyu anatakiwa awe jela, sio kufungiwa tu kanisa, anatakiwa afunguliwe kesi, amefanya utapeli kwa muda mrefu sana. Huyu anasema jamaa alikuwa muongo sana na alifufua aliyekufa, tena anayempigia ni mdada mmoja tu kila siku. Huyu anasema mbona Zumaridi wamemwacha du, hapatoshi pale. Anasema watu wengine wapewe na amri warudi nchini zao tu. Kitu cha ajabu ataambiwa arekebishe mambo kama anataka kuendelea hivyo. Baada ya miezi kadhaa usishangae kumsikia tena na staili ya tofauti kwa upotoshaji kidogo. Anasema nilishawaambia watu jamani, tapeli kama matapeli wengine wanajipanga kwenye kupiga simu alafu watu wanadanganyika. Yes, lazima injili ibarikiwe, lakini sio kwa utapeli, kwa kutumia jina la Yesu. Bado mbingu za msubiri, labda atubu mapema. Anasema wamfunge na yeye mpumbavu kabisa. Anasema asante sana Mungu. Huyu anasema mission accomplished, too late. Kapiga pesa, kagombanisha watu, karibu familia za watu. Huyu anasema Mungu ni mwema. Anasema sasa itakuwaje? Anasema baada ya watu kulipwa pesa ndio mnamkana. Huyu hapa anasema safi sana, Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema, nashukuru serikali yangu kwa naipenda sana. Anasema akawaambia imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmefanya kuwa pango la walangu, la wana wanyang'anyi. Okay, Mathayo 21 mstari wa 13. Huyu anasema afadhali kwa kweli Mungu kaingilia kati. Anasema Mungu ni mkubwa, waache utani na imani. Anasema wanatuumiza sana, huyu baba tena aondoke kwao kabisa, ametuibia sana. Huyu anasema haleluya, anasema safi sana. Anasema hasa mbona yule wa Tanganyika afungiwi? Haya makanisa ifike yasitolewage vibali tena, maana dini si mbili tu. Jamaa anahoji. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana juu ya taarifa ya huyu mchungaji ambaye amefungiwa usajili.